Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hivi sasa kila kiongozi wa klabu ya Simba lakini pia na wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu hiyo wanaiwaza raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua robo fainali, mchezo ambao utachezwa Aprili 24 mwaka huu kule Afrika ya Kusini. Baada ya mchezo wa raundi ya kwanza kuisha, alinukuliwa lakini alizungumza kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi aliweza kuzungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Orlando iliweza kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Shomari Kapombe. Sasa wakati akizungumza aliweza kutoa maneno ya kashfa pamoja na maneno ambayo yanapelekea ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha, hatua ambayo ilipelekea klabu ya Simba kuomba kupewa ulinzi pale watakapokuwa safarini, lakini pia wakiwa wamefika Afrika Kusini. Sasa wakati klabu ya Simba akitoa hayo, GEOFF Lea ni moja kati ya wachambuzi ambaye huyu yupo TVE na EFM. Aliweza kuhojiwa na shirika la habari kutoka pale Afrika Kusini na kuzungumza mengi kuhusiana na klabu ya Simba, jambo ambalo liliweza kuibua mashabiki wa klabu ya Simba na kumvaa kweli kweli kuhusu kile ambacho aliweza kukizungumza. Sasa baada ya kuona mambo yamekuwa mengi, mashabiki wanamvaa sana, GEOFF Lea akaona asikae kimya, kaamua kuachia kauli nzito kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa ni kuachia umsikilize kile ambacho amekisema.
Sikiliza, waambie machoko wenzio hao, sawa. Nitafuteni kama nyinyi wanaume kweli, umeelewa? Sio kutukana tu, matusi haya hayawezi kunifanya lolote, umeelewa? Mimi nafanya hii kazi mwaka wa 12 huu, nishakutana na matusi ya kila aina, yani una tusi jipya
Ambalo utamtukana kuma wewe.
sawa eh? Fanyeni kitu cha maana, yani njooni nitafuteni mtaani niwaone kweli nyinyi kweli kweli nyinyi mmeamua bwege tu nyinyi.
Naam, kama ambavyo umeweza kumsikia huyo ni GEOFF Lea. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia, tayari CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez yupo pale nchini Afrika Kusini kujiandaa na mchezo wa marudiano hatua robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili tuendelee kukupa taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.